Ndugu zangu, moja ya jambo ambalo ndani ya chama chetu makosa hayajawahi kufanyika ni katika kupata viongozi wa kuvusha taifa hili, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika jambo ambalo kwa upande wa Zanzibar hatujawahi kufanya makosa ni kupata mwanachama, mwana CCM wa kumkabidhi dhamana na amana wa kuliongoza taifa hili. Kwa hakika Dr. Mwinyi ulistahili. Mungu akupe maisha marefu, utuvushe Wazanzibari kwa salama na amani. Shamra shamra hizi, kelele unaziona hapa ni imani kubwa ya Wazanzibari wenzio na Watanzania kwa ujumla. Tunakuamini wewe ni nahodha jasiri sana. Dr. Mwinyi oye! Sasa nimekuwa nikisikia sikia wameanza kusema sema kama wanafikiria sijui tutasusa, hatususi. Msuse, msisuse, shughuli ipo, kitu ishi hapa. Saa hizi wana CCM wenzangu, niwaombe wana CCM wenzangu, tusipoteze muda wa malumbano na majibizano. Tuna kazi ya kujenga chama, tuna kazi ya kujenga nchi hii, tuna kazi ya kuijenga Zanzibari hii. Dr. Mwinyi ameanza vizuri, jasiri muongoza njia, lazima wafuasi tufuate, sio tangulia tuko mbele yako ama tangulia tuko nyuma yako. Kukaliana nyuma hakuna, bega kwa bega. Kweli si kweli? Othman Kibwana yupo hapa? Aha, bega kwa CCM oye! Tuna testi mitambo, muda ukifika tutakuja na habari wataipata. Dokta, naomba nifanye kazi niliyotumwa sasa. Naomba mtambue uwepo wa makamo wa mwenyekiti mstaafu na rais wa Zanzibar wa awamu ya 7, mzee wangu Dr. Ali Mohamed Shein. Mzee wangu, naomba kwa heshima unyanyuke na uwapungie mkono wa kwaheri wana CCM baada ya utumishi uliotukuka. Dr. Shein oye!